Thank you, Your Excellency. Familia ambayo imefiwa ya Mama Gladys. Mimi leo nimekuja hapa kuleta rambirambi kutoka kwa familia yangu na watu wa kutoka mkoa wa Magharibi. Juzi tumekuwa kule na Rais na Mheshimiwa Kalonzo na timu kubwa yetu ya kina Muturi Speaker. Tukasema ni lazima tukuje tusindikize kiongozi wetu akiwa na majonzi. Mimi ningependa kusema pole sana kwa familia kwa kumpoteza Mama Gladys. Najua ni uchungu kupoteza mama, lakini Mwenyezi Mungu atawapatia roho ambaye itawacomfort. Mama Gladys, leo ukienda kule mbinguni, sababu najua nimesoma ulikuwa mama wa furaha, mama wa kupenda watu. Ukienda kule mbinguni, ningependa tu usalamie mtu mmoja kule ambaye alituacha hapa, ambaye anaitwa Mama Martha Gachagua. Uende umwambie sisi kama taifa tunamshukuru sana kwa kutuzalia huyu kijana anaitwa Rigathi Gachagua. Sababu huyu ni mtu ambaye mimi nimefanya na yeye kazi kutoka wakati tumekuwa UDA, mimi nikiwa Secretary General, mpaka wakati alibanduliwa na mpaka sasa hivi tunafanya na yeye kazi. Kuna kitu ambacho kiko ndani yake ambaye binadamu wengi hawana. This is a special human being. Sababu kila wakati anatupiwa mawe, yeye achukui hiyo mawe kutupia wale adui zake. Anatumia hiyo mawe kujenga nyumba yake. Mimi nakumbuka wakati walimfukuza kwa bunge, kwa serikali, wakamuita yeye ni villager. Yeye akakubali, akasema kweli yeye ni villager, akakuja hapa Wamunyoro. Sasa hivi dunia nzima Wamunyoro ndio inajulikana kuliko hata Sugoi na kila mahali. Na mimi nakushukuru sana, wakati ukakaa Wamunyoro sana, wakasema sasa huyu ni mkabila. Yeye akakubali yeye ni mkabila ndio, lakini akasema kwamba kwa ukabila hiyo tuko na relatives. Akasema sasa anataka kwenda kutafuta makuzo na makazini. Tena dunia nzima sasa hivi kila mtu ni kuzo, kila mtu ni cousin. So mimi ningependa kusema Mheshimiwa Rigathi, tunakupenda sana, that is why tumekuja kuomboleza na wewe. Na mumeona yeye ametishia nchi nzima mpaka juzi wakati walikuwa nasema yeye ni kiongozi wa mlima peke yake. Tumetembea, tumeenda Ukambani, tumeenda kule Coast, tumeenda Masaini, juzi tumekuwa kule Western. Hakuna kiongozi anaweza sikizwa Kenya hii kama si huyu Rigathi Gachagua. So he has become even a better person. Na Mheshimiwa Rigathi, ukiomba maombi yako ukuwe nashukuru Mungu sana ulitolewa kwa hiyo kiti. Haungekuwa hivi vile uko sasa hivi. That was a blessing in disguise. Najua kila wakati mimi nakaanga chini najiuliza kama tungekuwa kwa hii serikali sasa hivi. Ati sasa mimi ni Secretary General na Mheshimiwa Rigathi ni Deputy President, na hii serikali vile iko hivi sasa hivi, najiulizanga tunge advise nini huyu William Ruto? Tungemsaidia na nini? Mimi labda ile advice ningepatia Ruto ni kwamba inafaa afanye factory reset, kwamba yeye afute, yani afute kila mtu kazi, aanze na naibu wake, aende kwa makomanda wa polisi, advisors, afute serikali yote. Lakini kwa sababu kufuta hao watu wote ni kazi ngumu, mimi ningemuadvise tu yeye ndio ajifute, atoke, sababu yeye ndio shida ambayo tuko nayo Kenya hii. Sababu juzi jana karibu tupoteze maisha ya kiongozi wetu Rigathi Gachagua. Tulikuwa tumekaa na yeye ndani ya gari na viongozi wengine pia walikuwa kwa gari zao, lakini mimi nilikuwa nimekaa na yeye ndani ya gari, na wakaweka vijana kwa barabara wanachoma mataa na polisi wanawachunga. Na ndani ya hao watu sisi tulidhania tu ni vijana wako na rungu, tukasema si twende tutoe hao vijana kwa barabara. Ile kitu mliona, tukaona magari zetu zikapenduka, tukaamua tuachane na hao watu. Ndani ya hao vijana kuna mapolisi wamevaa plain cloth, wako na bunduki na walikuwa wanajaribu kupiga kwa gari ya deputy president wetu.
Umeona gari yake iligongwa mawe, haikugongwa mawe mahali popote, iligongwa mawe upande yake peke yake. William Ruto, ujue ukigusa Rigathi Gachagua umegusa kiongozi wa Kenya. We want to warn you. Sababu mnasema mna arrest goons na nyinyi mnatumia askari wanaingia ndani ya goons na wako na risasi. Ukiona kwamba sisi tulikuwa na askari wawili watatu angalau wale ambao walikuwa wanatuchunga, walikuwa na waheshimiwa wetu wengine, walipiga risasi zikaisha, lakini risasi za wale watu za goons bado ziko. So mimi ningependa kuomba rais, ulipeana amri kwamba Rigathi asitoke kwa mlima, asiingie kule Western Region, lakini nimepokea leo ripoti kwamba wale Waluhya wa huko Western Region wanasema bila Rigathi hao hakuna mwelekeo watapata kwa mtu mwingine kama si huyu Rigathi Gachagua. So you have a special child from Wamunyoro. Lakini mimi ningependa kuomba senior councils, Mama Martha Karua, JB Muturi na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Our constitution is being perforated. Shida ya Kenya tumeanza kuperforate constitution kabisa. Kipengele cha 8 kinasema kwamba Kenya is not a religious state. Na it is emphasized under Article 32 ambayo inasema kwamba ni lazima tuwe na uhuru. Kenya is like a secular state. Sasa tunauliza Mheshimiwa Rais, wewe ukijenga kanisa pale State House, kanisa ni vizuri kujenga, hata mimi ningependa kujenga kanisa. Je, wale Waislamu utawajengea nini? Je, wale Mabuddhist utawajengea nini? Kuna wale wengine wanaitwa Freemason, pia hao wanataka nafasi hapo, basi uwajengee. Sababu katiba yetu inasema hakuna serikali kuingilia kwa madini. Ningependa kuomba rais wetu asiwe rais wa kwanza kuharibu katiba yetu. Mwisho, mimi ningependa kuomba kwamba vile tunaenda katika wiki mpya, ni lazima tukashifu mambo ya kushika watoto wetu. Huyu mama ama huyu msichana anaitwa Thiga Wanjiku, yeye ndio youth leader wa chama cha DCP Kenya nzima. Wanamshika na wamemwekelea pressure. Mtoto mdogo anakuwa tortured ndani ya cell. Watoto wasichana wanachanganyishwa na wanaume kwa seli ya wanaume. Wanakuwa tortured, waseme kwamba viongozi wa DCP na wa opposition ndio wanawafinance mambo ya terrorism. William Ruto, we want to tell you, you will be responsible for those two lives. Nashukuru Mheshimiwa Gachagua, tumekuja hapa leo kuomboleza na wewe, tunasema pole sana. And I want to thank this able team ya leaders of opposition. You've shown leadership. Na tunashukuru sana Mheshimiwa Kalonzo, Mama Karua na Muturi kwa kutushikilia sana. Thank you, may God bless you.